Kwema za sasa.
Safi, hujavaa jezi, ni ngumu kukutambua shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Yanga.
Hawa Yanga.
Okay.
Mbona mmeshinda alafu kama vile hamjafurahia kihivyo? Unaona kuna watu wanatoka kama wanalalamika fulani hivi.
Unajua kweli hatuna furaha kwa sababu tushazoea kuwa na 4G, 5G. Sasa leo tunakuwa na mnara mmoja afu tunacheza sana mpira. Kwa hiyo Gamondi hatukosea, kuna hatukosea.
Anakosea sehemu gani?
Sabu zake anazozifanya kama vile unaona akatolewa kama sabu ya Pacome pamoja na Khalid Aucho dokta mwenyewe.
Kama sababu gani?
Kutoka kwa wao tu kweli goli linarudi. Unajua kwamba kweli Pacome na Aucho walikuwa wana mawasiliano mazuri ya kimpira.
Kwa nini hamtaki kikosi kibadilike? Yaani hamtaki hata wengine waingie, wanaanza ndo hao ngoma mpaka dakika 90.
Hapana, kubadilika kupo, hatujakataa. Isipokuwa kwa saizi Yanga kidogo inapotea kimpira.
Inapoteaje? Mbona inashinda?
Kwa sababu tunacheza sana mpira lakini magoli hatuyapati. Ambayo yale tulizoea kama vile mtani wetu tulimpa zile 4G, tukampa tena mtu 5, vitu kama hivyo.
Kwa nataka muendelee kushinda zile 5, 4 mmezoea hivyo. Na hao sasa wanajipanga wacheze mpira. Ama nataka kila siku mcheze ninyi tu.
Panga kweli kila timu inajipanga, lakini sisi Yanga kama Yanga, sisi ni wakubwa zaidi ya timu yoyote hapa Tanzania. Sisi ni wakubwa zaidi ya timu yoyote Tanzania hii.
Kuna watu kama waamini.
Hawezi kuamini. Kwani Simba silikuwa inaitwa Simba Queen hiyo?
Simba Queen nyingine ya wadada ile.
Ya wadada, Simba ilianza na jina la Simba Queen. Alafu sisi ndo tulianza kuwafunga wao 5. Baada ya hapo Simba ilikuja kuvurugika, wakaja kuileta Sunderland. Sunderland ni wachukuzi wa bandari. Nyerere ndo akawakomboa. Hebu iteni jina la uasilia wa Tanzania.
Kwa hiyo kwa matokeo haya unaanza kukata matumaini yani kabisa na tamaa ya ubingwa.
Kiukweli kabisa katika mpira wa sasa hivi kumfunga mwenzio goli moja timu kama Yanga, sisi hatuliziki. Binafsi mimi kama mimi na wapenzi wengine hatuwezi kulizika goli moja.
Kwa ubingwa vipi? Unaona kama vile hauji. Mbona bado mpo kileleni sasa?
Ubingwa unachukuliwa kama kawaida.
Wenye ubingwa wako Mwanza wewe, wenye ubingwa wako Mwanza.
Ubingwa tunachukua kama kawaida. Na kama hukuchukua naomba unitafute mimi.
Ubingwa wako nakula sato, ubingwa nakula sato.
Kama Yanga hawajachukua ubingwa mara hii nitafute.
Lakini nataka mchukue ubingwa yani mkiwa mnafunga magoli mengi.
Tutashinda hivyo hivyo, lakini Yanga kama Yanga hatuamini goli moja. Sisi 2, 3.
Si mbili, kwani leo ngapi hapa? Au mimi sijaona vizuri?
Mpira ambao tunaucheza ule, magoli mengi tunayakosa, hatuliziki nao.
Mbili lakini kwa mbinde.
Si umenielewa?
Mbinde dada.
Kuna goli zinaonesha kabisa kwamba yule anaenda anafunga. Lakini goli unaona ni ile mushkili mushkili mwingi. Kwa mfano kama ile goli la Mudisi, ili nani Mudasiri. Si papatu papatu tu ile.
Mbona papatu papatu manake.
Mwili uko huko, kaenda kidogo Mungu tu na wanadamu, basi ndo mpira tunapata goli. Mnielewa sio?
Sikiliza kwanza. Una kadi ya wanachama?
Ndio.
Hem, tuonyeshe.
Hapa sijaja nalo lakini mimi ni mwanachama halali.
Tupishe.
Hakuna watu ambao wanatuvuruga sisi watu kama hawa.
Dajeni. Unajua watu kama hawa hawajui football. Football jinsi ilivyo, lazima tufahamu sisi tumetoka kwenye AFCON.
Huyu mwenyewe kitambi hichi kuna football hapa.
Wachezaji wetu bado hawajarudi kwenye fitness ya football.
Huyu mwalimu wa JKT ana football.
Si umenielewa vizuri? Maana yangu ni nini? Kuna watu ambao wanalaumu kuhusu kocha, wanalaumu wachezaji, lakini sisi tunaojua football hatuwezi tukalalamika kwamba sisi kocha kafanya sababu mbaya. Kila mchezaji aliyesajiliwa anavaa jezi ya Young Africans, anapaswa kucheza. Hata golini kocha akimwanzisha Mauya, sisi hatuwezi tukalalamika.
Mauya kagolini paradake.
Mauya anakaa golini, ni mchezaji wa Young Africans, japo kuwa atakuwa amesajiliwa kama kiungo, lakini in the game jinsi ndio mpira jinsi ulivyo. Nakupa mfano mzuri, watu wanazungumzia kwamba huyu anasema goli la papatu papatu. Kama ameangalia jana Ivory Coast goli aliyofunga Sebastian Haller, ameliangalia vizuri?
Huyu mwenyonyi.
From nowhere tu mtu kaweka kambani.
Huyu mwenyonyi wake anapiga bao la papatu.
Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba mpira una vipindi vyake. Yanga kama Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wengi sana. Sio kwamba eti tunaposhinda goli moja tuonekane tumecheza vibaya. Hapana, sisi tunachokizingatia ni 3 points. Na ukiangalia tumetoka kwenye AFCON, wachezaji wetu walikuwa wamerelax, sio? Sasa hivi sasa ndo tunakuja. Mechi ile tumeshinda moja, leo mbili. Tunasafiri tunaenda wapi?
Mbeya.
Tunaenda Mbeya. Kule tunaenda kusherehekea miaka yetu 89 Young Africans, lakini sasa ndio wakati ambao tutakuwa tuna full kikosi. Diarra atakuwa ndani, Stephane Aziz Ki ndani. Leo umemwona Osimhen wa Bongo. Osimhen wa Bongo. Nadhani Augustine Okrah, Okrah Magic Magician ameanza leo.
Augustine Okrah huyo.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo Young Africans tunazidi kujitanua. Wengi walikuwa wanalalamika hatuna mawinga ambao wanateleza kufanya mambo. Okrah yupo. Umemwona Zambian boy leo, Msonda Junior. Msonda, angalia namna alivyoingia akaanza kuwapush wale watoto. Kwa hiyo washabiki ambao wanazizarau hizi timu ndogo ndogo, tuwashauri, hii ni ligi ya NBC Premier League. Timu Timu zinazoshiriki na maana zina vigezo vyote vya kushinda, kudraw na kufungwa. Hata kama Yanga sisi tumepoteza mechi na Yefu, hakuna timu ambayo haijapoteza. Maana yake ni nini? Kila timu ina uwezo wa kushinda popote. Kwa hiyo tunavyoshinda 2-1, watu wasilalamike oh, kocha kafanya sabu mbaya au wachezaji hawajitumi.
Kweli
Hapana. Yanga ni timu kubwa, kila aliyosajiliwa Yanga ana haki ya kuchezea Young Africans. Kwa hiyo tuwaombe ambao washabiki ambao wanazungumza maneno yasiyo ya kimpira, watu waachie timu yetu. Kwanza mtu anayezungumza hata jezi hii ya 50,000 hana.
Ndio.
Angalia kavaa shati la 200, kavaa shati la 200
Muongee mliokuwa nazo jezi.
hao ndio wanatuharibia timu zetu.
kalinunua Karume saa 11. Hawa ndio wanatuharibia timu yetu. Young Africans sisi ndio tupo kileleni, analalamika nini? Tutaendelea kucheza kama kawaida. Dozi za 5 huwa tunazihifadhi. Sasa hivi tumehifadhi, kuna mtu wetu tunamuinda.
Nani tena watano?
Yupo tutamuona.
Sasa hivi anashusha mnara wake sasa hivi wewe umeanza kusoma 4. OG mnara wake sasa hivi unasoma.
Magoli ya kununua lage yale dada. Ile yale magoli ya kununua yale dada.
Nunua wapi wanacheza vizuri?
Ile mechi ngoja nikwambie dadangu, ile mechi lage ndo kamaliza.
Sasa sisi hatuchambui mechi, tunazungumza tu kuhusiana na tulichokiona, Marefa alichokiona na tulichokiona kimeandikwa pale juu.
Sasa okay. Aha. Aha.
Maana tukisema kuchambua hapa tunaingilia kazi za watu.
Aha. Kwa yale magoli wewe unaona sahihi. Yale magoli sio sahihi. Nikwambie dadangu.
Sahihi, kwa sababu refa amesema sahihi.
Ngoja kwanza nikwambie dadangu.
Naomba tuzungumze wengine, wale waachia kwao, refa kashafanya kazi yake.
Ngoja nikwambie. Ngoja kwa sisi ndio Yanga. Mashabiki wanaolaumu Yanga inashinda goli 1-2 wakati tunashinda 5, walimpa nini kocha pale? Walishawahi kumpongeza hata kocha wakati tunashinda goli 5? Hawajawahi kumpongeza wala kuongea chochote zaidi ya kuja humu wanacheka cheka tu. Kwa hiyo inafikia hatua inabidi waelewe. Kuna ipo day tutafungwa, ipo tutatoa sare, tutapata matokeo aina yoyote. Wasitegemee kila siku tutampiga mtu 5. Mashujaa nao binadamu. Umeelewa?
Nao wamejipanga.
Nao wamejipanga. Ile timu ina wachezaji 12, Yanga 12, 11. Kwa hiyo tunakutana. Kwa hiyo one mistake wasilalamike. Mkude anatambulisha saa 8 za usiku, tulipiga makofi na tukashangilia. Mchezaji yoyote aliyosajiliwa na Yanga atacheza. Akikosea mpigeni makofi tu basi, imetokea. Utamlaumu nini tena? Tusilaumiane, tujenge timu yetu. Tukilaumiana Simba anachukua ubingwa. Mimi nakwambia ukweli.
Mkilaumiana
Tukianza kulaumiana saizi Simba au Azam atachukua ubingwa.
Simba ameamka kweli kweli.
Mimi nakwambiaje, tukianza kumlaumu kocha, wachezaji, Simba au Azam atachukua ubingwa. Nisikilize nikwambie, wale wachezaji nao wana nyongo. Umeelewa? Wana moyo. Hivi vitu tunavyoviongea hapa wanavisikia na wanaviona. Kwa hiyo saizi sisi leo Yanga akatoa hivi, nataka tupige tu makofi, asante Mwenyezi Mungu tumekipata hiki. Umeelewa? Kuliko kuanza kulaumiana mara engineer tumepigwa kwa Fuadi sijui na nini. Hamna.
Kumbe kuna wanaosema mmepigwa.
Watu wanakuambia tumepigwa, hatujapigwa. Ligi ya Tanzania dada, nilishawaambia kama Bundesliga.
Yaani leo hii Joseph Gadi hamuamini tena.
Wanakuambia hamuamini.
Mbona mapema?
Umeelewa? Watu walikuwa wanaongea kwenye majukwaa, sisi tunajua. Lakini sisi wana Yanga ndio tunaujua. Yule mchezaji hatujapigwa, ligi ya Tanzania ni ngumu. Mchezaji hawezi akafika leo akawa yuko fitness. Mayele mwenyewe alichukua muda kuwa fitness. Umeelewa? Yeah.